Tuko katika ulimwengu ambao sio halisi, ni bandia. Na ndio maana kama umegundua utaona kabisa ni kama upo kwenye gereza. Na ndio maana kuna wakati ukiwa deep, ukiwa mtu mkweli kabisa, ukiwa mtu unayetafuta uhuru, utatamani utoke katika huu mwili. Kwa nini? Kwa sababu ni gereza. So this is the false reality ambayo imetengenezwa na imekunasa huko hapa. So iko katika levels. Level ya kwanza ni level ya mtu, watu unaokuwa nao karibu. Kama kuna mtu karibu uko naye ambaye ni mtu ambaye hajapata ule uhuru, bado yupo kwenye mfumo, kwenye hiyo system, hajazinduka, hajaamka, ina maana huyu mtu anakuwa ni matrix yako. Kwa yeye anakuwa amekuzingira na kuwa ulimwengu wako. Hujawahi kuona kuna yule mtu ambaye, emfikiria dunia ina watu bilioni 1, alafu kuna mtu mmoja anaweza kukufanya ukose usingizi, kuna mtu mmoja anaweza kukufanya utake kujiua, kuna mtu mmoja anaweza kufanya ukose amani, wakati kuna watu mabilioni hawana shida na wewe, lakini mtu aka kamoja tu ni matrix yako, amekuwa ulimwengu wako, is not real. Ukitoka level hiyo inakuja level ya mifumo midogo. Hii mifumo midogo ni mifumo ya kwa mfano kwenye familia, kikundi fulani cha marafiki, vyama fulani vya kijamii, vya kijumuiya. Ni mifumo ambayo inakuwa ni kama mifumo ya kitamaduni ya kawaida ya kiubinadamu na kiurafiki, lakini inakuwa imetengenezwa na watu walio katika usingizi, watu ambao they are machine. Kwa hiyo unapokuwa katika ile mifumo huwezi kuwa huru. Ndio maana mtu mmoja akaandika akasema, huwezi kuwa mtu unayetaka kuwa kama utakaa kila siku ukisikiliza maoni ya marafiki na watu wako wa karibu, ndugu zako. Mtu ambaye anataka uhuru mara nyingi lazima huwa anaiendea safari ya uhuru, kuna stage kwenye maisha yake lazima aachane na hao watu, kwa sababu they are the false matrix to you, they are not your real people. Watu wako halisi ni wale wanaoendana na safari ya nafsi yako, sio hao waliozaliwa nao katika damu au mnaoingiliana damu au mnaoingiliana katika damu, wako katika sehemu ya ili gereza. Level ya tatu ni mifumo mikubwa. Mifumo mikubwa ni mifumo ya kitaasisi, zile taasisi kubwa, mifumo ya kidini, ya kiimani, mifumo ya kisiasa, mifumo inayotawala nchi. Hiyo ni hatari, si unaelewa? Ukiwa katika hiyo mifumo huwezi kuwa huru, na ndio maana kila mwanadamu anataka kuwa huru. Kila nchi duniani kote people are not free. Yaani kuna watu mpaka ana pesa zote, au unaweza kuwa kiongozi mkubwa, lakini bado unajiona you're not free. Ujue kama vile mnavyoona watu wa chini huku mnalalamika hatuko huru, si nini. Hata wale viongozi wakubwa kwenye wanaotawala hizo nchi they are not free, isipokuwa wale ambao ni vibaraka moja kwa moja, yani wanatumika na wale ambao wameratibu hii mifumo, wanaonufaika na nguvu ya mwanadamu. Wao hata wao basically kiuhalisia wako free, lakini kuna manufaa makubwa wanaoyapata kwa sababu wao wanakuwa kama marobot, wanatumika kuendesha. Kwa hiyo wao wanajiona wanakuwa wamejazwa ile ego, wamejazwa ule utawala na udhibiti. Kwa hiyo wanapata raha kwa kuona wanavyowatawala wengine, wengine wanavyoumia, lakini hata wao pia hawako huru. Alafu level ya juu yake inayofuata ni level sasa ya muundo wa kibiolojia na kifizikia. Huu muundo wa kibiolojia na kifizikia tunaouona pia ni gereza, sio utambulisho wako halisi. Kwa hiyo ukijua hilo ndio unaweza ukawa huru, usipojua hilo huwezi kuwa huru. Level ya mwisho ambayo ni kubwa zaidi, hii ni false matrix ambayo unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe au watu ambao wamepata ufahamu. Kuna watu wamepata ufahamu unaoeleza hapa, alafu bado wanaongozwa au wanafuata utambulisho wao wa nje, ile egoistic self, bado wanataka utawala na udhibiti. Kwa kuna jumuiya za watu tunasema ni kama watu waliopona, wenye ufahamu fulani wa kiroho, wana ufahamu mkubwa, lakini wametengeneza mifumo yao. Ukikutana na watu kama hao mara ya kwanza unajiona uko huru, wanaongea maneno mazuri, wanafanya vitu fulani vya kiroho kwa usahihi, wanaongea mambo fulani mazito ambayo unaona kabisa wow, this is real, huyu amejua ukweli, anajua kuna mambo yanaendelea nyuma ya pazia. Lakini ukikaa nao wanaanza kujiona hauko huru, wanataka uwauzie uhuru wao kwa sababu tu wao wana ufahamu mkubwa kuliko wewe. Hiyo ndio tricky zaidi hiyo. Kama umeamka hivi karibuni, baada ya miaka kama miwili au mitatu utakutana nayo hiyo, kwa sababu hii ni shule ambayo unaipitia katika ukuaji wako. Kwa hiyo utakutana nayo. Kwa hiyo angalia vita unaokutana nayo ni kwa sababu Kuna mfumo mkubwa ambao unakinzana na wewe kutokana na nafsi yako ilivyo, nafsi inayotaka uhuru na nafsi ambayo imekuja katika sayari dunia kuwasaidia watu wengine pia kuwa huru. Kwa hiyo wewe utakuwa kikwazo na wanyima watu fulani chakula, mifumo fulani isipate nishati na nguvu ya kupata utawala na nguvu zaidi. That why from the beginning unaanza kuona upinzani katika maisha yako, na wewe sio wa kwanza, na watu wa namna hii ni wengi wamekuja, wametokea katika sayari dunia vizazi na vizazi. Watu wote wakuu unaona wanaongea mambo fulani ya kifalsafa ya kumfungua mwanadamu, kufungua ufahamu wa mwanadamu, ni watu wenye nafsi hii, na ukiangalia wote walipitia vikwazo na ugumu kwenye maisha yao na mashambulizi kwenye maisha yao. Na walipingwa na nani? Walipingwa na watu na nguvu zisizoonekana, zinazoonekana, zilizo katika hii mifumo, vibaraka za hizi nguvu ambazo zinaratibu hii matrix tulionayo. Unaweza ukaingia kwenye programu ya uponyaji, umejeruhika. Hayo yote unaosema mambo uliyopitia, wengi imepitia mikononi mwa watu wenye kuwaumiza na kuwanyanyasa, wameichukia ile nuru ulionayo. Kwa hiyo umepitia, umeburuzwa, umeumizwa, unahitaji kupona ili uweze kuipata ile nuru yako halisi. Au majeraha na maumivu yanakuzuia kuipata nuru yako halisi, kupata utambulisho wako halisi. Ndio maana nafanya programu ya uponyaji kila mwezi. Tarehe 1 mwezi wa 9 tunaanza awamu nyingine ya programu ya uponyaji. Nimeandika kitabu cha kusaidia kupona na kupata utambulisho wako, unaweza kununua pia. Ukijisikia kusupport kwa ajili ya kusaidia watu wengine wengi zaidi, pia unakaribishwa. I am the son of Zwangendaba. Kuwa na furaha ni uchaguzi. Alafu nimechagua kuwa na furaha. Till next time. Cheers.